Shangwe huwa siku ya kuzaliwa, dunia huchekelea. Mtoto awapo hadharani, ulimwengu humpokea na kumtia machoni kisha akilini. Katikati ya msitu wa ulimwengu, mtoto huchipuka na kustawi kwa nasaba na haiba. Kwa kimo hujitangaza mbele ya kila mzaliwa. Lakini upo wakati huja pasipo hiari. Akuaye huchagua wa kuambatana naye. Kwa usuhuba au huba, ni hiari ya moyo wa mtu umtumavyo. Mwisho wa yote, umri mtu humwongoza kumpata wake sirini, mume au mke. Hiyo ndo sifa ya maisha ya muumbwa kwa damu na nyama. Kwa hali hiyo, ulimwengu uliwakutanisha watu wawili kutoka katika familia mbili. Majaliwa akiwa mtoto wa pekee kwa mama yake Bilola Moxin, mwenyeji wa Pwani, na Maua binti wa Jackson, mzaliwa wa bara. Kukutana kwa wawili hawa kulikuwa kama pambazuko la kuyatimiza yasiyo hiari mwilini mwao. Walipendana. Nia yao iliyofanya wachaguane ili kuyaishi maisha ya uchumba, hatimaye ndoa. Walichukuana. Ilikuwa fahari kubwa kwa ulimwengu kuwapokea wawili hao kama mke na mume walioshibana. Hatimaye waliokutana na kuvutana hadi bara, nia ikiwa ni kujitafutia riziki waliopangiwa na Maulana. Wakiwa bara, ilipita misimu 15 ya masika na kiangazi wakiwa na furaha. Furaha waliokuwa nayo ilifukuza ila zote kutoka kwa watu wenye inda. Walicheka na kufurahi pamoja. Msibani waliomboleza pamoja, na hata harusini walikuwa chanda na pete. Hawakuachana hata hatua moja kama kumbikumbi. Walistahili kuwa baba na mama wa mfano. Lakini je, lingewezekanaje hilo pasipo kutokewa na uzao? Hivyo iliwapasa kukazana kumwomba aliyewaunganisha, wakimtaka mzaliwa wao wa kwanza. Ndoa ya Majaliwa na Maua katika kijiji cha Hamaniko ilikuwa ya mfano. Maua alikuwa badii jamali kwa sura, umbo na sauti. Majaliwa nafsi ilimsifu na kumpandisha kwa fahari na kujiona akiwa kileleni mwa mlima mgumu kuukwea. Kila alipokuwa akimtazama Maua, hakuisha hamu ya kutaka kumsogelea japo amtekenye na kuisikia sauti yake nyembamba tamu kama kinanda. Walishibana na kushabikiana. Maua alijua mmewe alikuwa mtanashati kuliko waume wote aliowapata kuwatia machoni. Vile vile Majaliwa alijua fika kuwa ahali yake alikuwa hana wa kufanana naye kwa kila kitu. Walisifiana. Siku zilikatika, miezi, hatimaye miaka ikawa imewapa kisogo. Kitanda chao hakiwahi kumbeba mwana hata binti mchanga wa kumzaa. Walikuwa bado wakibarizi kama wachumba. Wahenga walisema juhudi haishindi kudra. Hatimaye ndoa ya Majaliwa na mkewe ilijibu baada ya miaka mingi. Wakati ambao jirani zao walikazana kuwanyoshea vidole vya lawama, Rabana alijaza furaha chumbani mwao. Maua alishika ujauzito. Shauku ya kumpata mwana kwa Majaliwa ilikomaa moyoni. Maua yeye hakutaka kutabiri wala kutangaza tamaa ya jinsia mtoto alomtaka kuwa naye. Alitaka mtoto awaye yeyote, mwana hata binti, kwake ilikuwa zawadi na tunu katika ndoa yake. Maua hakuisha kudeka, naye alidekezwa. Majaliwa alimtunza mkewe zaidi ya bustani mbele ya kasri la kifalme. Hakuna alichokitaka Maua ambacho Majaliwa alishindwa kumtimizia. Hata kama ilimlazimu kumwaga jasho jingi akienda mbali kwa miguu kutafuta limao, hiana hakuwa nayo, alitii. Hata kama Maua ingefika siku ahitaji mzizi wa mlima, Majaliwa angejipiga kifua akitaka kuung'oa mlima Kilimanjaro. Hakutaka mkewe aingiwe huzuni hata kwa sekunde moja kutokana na kushindwa jambo. Alitaka mkewe awe na siha njema na akili tulivu ili amzalie mwana mrithi wa amali na fahari zake. Miezi 9 kwa Maua ilikuwa kama karne.
Alizipitia changamoto zisizo na idadi. Kwa kuwa hakuwahi kuwa na hali ile tangu kuzaliwa, ilimpasa kuwauliza rafikize waliokuwa wakifika kumjulia hali. Kuna wakati miguu ilimvimba na wakati mwingine hasira zilimchukua bila sababu na kuhisi kumchukia mumewe. Kuna wakati Maua alitamani harufu ya maua mabichi na kumlazimu Majaliwa kuyatafuta kondeni asubuhi hata mchana wa jua kali. Kipindi kigumu zaidi kwake kilikuwa ni pale alipovutiwa na harufu na choo na kumfanya kutobanduka huko kila wakati. Alikuwa mtumwa mama Kijacho. Vile vile kwa Majaliwa, miezi kenda aliyoipitia Maua ilikuwa si karne pekee. Ilikuwa kama hekaya za wahenga na tabiri za ujio mpya wa Masiha katika dunia. Muda kwake ulikwenda kwa mwendo wa konokono. Hamu yake ya kutaka kumwona mwana ilienda kwa kasi ajabu, kama mshale wa msasi mawindoni. Alitaka kumwona mzaliwa wake wa kwanza, si kumwona tu, bali alitaka kumwona mwana ambaye alifanana naye kwa haiba na nasaba. Hali hiyo ingeweza kumwondolea laana na minong'ono ya majirani ambao walikuwa wakimbandika sifa ya kutokuwa mume. Walikuwa hawaishi kumzushia kuwa alikuwa chapa punga. Hayawi hayawi, mwishowe ikawa usiku wa saa 9 Maua alishikwa na uchungu. Majaliwa alipukua akiba yake yote ya fedha na kumpeleka Maua kwa mkunga wa kijiji hicho. Alijifungua salama usiku ule ule baada tu ya Majaliwa kuipa kisogo nyumba ya mkunga. Majaliwa ambaye alikuwa na shauku ya kuitwa baba hakupatwa na usingizi. Hakuwa akijitambua na asingeweza kufanya lolote bila kumfikiria Maua. Hamu yake ni mwana, mrithi wake kutoka kwa ubavu wake mwenyewe. Mapema alfajiri hapaja kuchwa, Majaliwa aliwasili kwa mkunga. Hapakuwa na siri tena ya kumfanya Majaliwa asitambue ukweli. Sauti ya mtoto ilimpokea angali akiwa hatua chache kabla hata hajafika ugani kwa mkunga. Furaha ilibisha hodi nafsini mwa Majaliwa. Mwili ulimsisimka hadi vinyweleo vikasimama wima baada ya sauti ya kichanga kuisikia. Alitaka kupayuka kwa furaha kutangaza ujio wa damu yake, lakini alijipa muda. Aliharakisha kutembea ili awahi. Hatimaye alifika mlangoni na kubisha hodi ili afunguliwe. Amejifungua Maua, kipenzi changu? Majaliwa aliuliza baada ya kufunguliwa, akiwa na shauku ya kujibiwa. Mkunga alisita kidogo kumjibu, lakini baada ya kuona Majaliwa alitaka kumpita mlangoni bila adabu, alimpatia ushuhuda.
Ndiyo baba, amejifungua. Hongera sana, Mungu awakuzie.
Majaliwa alikuwa tayari kaingia ndani. Alikuwa kasimama sebuleni, koroboi iliyokuwa ikiwaka ikutoa mwanga wa kutosha na kumfanya aweze kuona chumbani alimokuwa Maua. Baada ya Majaliwa kumpita kama mshale pale mlangoni, mkunga naye aliingia. Alipitiliza moja kwa moja hadi kwa Maua aliyekuwa kapumzika baada ya kazi nzito ya kumleta shuhuda wa kizazi chake. Mama, mtoto gani? Aliuliza Majaliwa. Alitamani mkunga amjibu papo kwa papo kabla hata hajamaliza kuuliza. Masikio yake yalisimama wima kama mbwa mwitu ili apate kusikia. Moyo wake uligonga kwa kasi ikiwa hamu ya kujua imeuzidi mwili mzima. Mkunga bado aliendelea kuwa kimya kwa sekunde chache kama kulisikia swali kutoka kwa Majaliwa. Hatimaye aliamua kumjibu ili kumtoa wasiwasi.
Mrembo kama mama yake, mrefu kama baba yake, mke mwenzangu huyo.
Alijibu mkunga. Majaliwa hakujibu kitu wala hakuuliza tena. Joto la furaha lilizizima na kufanya mwili kujaa baridi. Ukimya wake haukuweza kutabirika, lakini aliamua kuuvunja baada ya kutafakari sana. Maua, hali yake ikoje? Maana simsikia akinena. Anaendeleaje mke wangu?
Hajambo, lakini amelala tu kwa uchovu. Nataka apumzike kwanza, na kuomba kaninunulie mafuta ya nazi au ya karanga ingali mapema. Kama kuna nguo za kubadilisha, nenda kaniletee vitenge pea moja na kanga doti mbili. Hivi sasa navihitaji ili akiamka niendelee kumhudumia. Ya kupasa pia kumpeleka hospitali.
Hospitali kwa lipi tena mama? Kama kajifungua salama, si mambo yamekwisha? Jambo la kwenda hospitali tena lilikuwa kama habari mpya kwa Majaliwa.
Hakutaka na wala hakuwa na wazo la kwenda hospitali tena. Akili yake ilijua kufika kwa mkunga mambo yote yaliishia pale. Mkunga alilazimika kumfahamisha sababu ya kwenda hospitali.
Mwanangu, dunia ya zama zenu ni tofauti na ya sasa. Mambo huenda yakibadilika kizazi hadi kizazi. Ukienda hospitali huko watamchunguza hali yake kiafya, pia watampatia mtoto karatasi ili aweze kupata cheti cha kuzaliwa. Siku hizi kila kitu ni mpaka cheti cha kuzaliwa. Ni nyaraka muhimu sana, usipuuze.
Sawa mama, lakini mambo haya ya cheti kila uendako yananisumbua sana hata mimi. Kama mara mbili au tatu nakosa kupatiwa stahiki zangu, nikidaiwa cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha uraia. Sasa mimi nawashangaa sana watu hawa. Tangu lini mtu aliyezaliwa chini ya mwembe kama mimi akawa na cheti cha kuzaliwa? Kama mwembe ulikuwa na uwezo wa kutoa cheti, basi siku nitawapatia waendelee kungoja. Lakini kwa huyu ni jambo jema, umenifumbua macho. Acha nifuate nguo kwanza, ndipo nitarudi ili twende huko hospitali, alisema Majaliwa. Alitoka na kutokomea alikokuwa akiishi na mkewe kwa ajili ya kuchukua alivyokuwa ameagizwa. Mwandishi wa kitabu hiki cha Ndoto za Kipepeo, John Wisse, ana kitabu chake kipya kilichopo sokoni kwa sasa, kinaitwa Inanuka Afrika. Utakipata kitabu hiki kwa bei ya shilingi 10,000 tu. Kufahamu jinsi ya kupata nakala yako pamoja na vitabu vyake vingine, unaweza kuwasiliana naye kwa namba ya WhatsApp alama ya kujumlisha 255 625 81 35 37, au unaweza kumpigia simu kwa namba hii alama ya kujumlisha 255 687 97 68 97. Unaweza kumfollow kwenye Instagram @WisseJohn au email johnm898@gmail.com. Baada ya kuwa wamempatia binti katika uzao wao wa kwanza, Majaliwa alipendekeza jina. Ilipaswa mtoto kuitwa Lola. Jina hilo lilikuwa la mamake ambaye alikuwa akipenda sana kujitazama kwenye kioo. Tabia hiyo ndiyo ilipelekea wazazi wa mama yake Majaliwa kumbandika mama yake jina hilo ambalo lilikuwa na maana ya mpenda kioo. Wakati uliendelea kuyoyoma, Lola alikuwa na kuchipuka kama mche wa mgomba kwenye rutuba. Alikuwa na afya njema iliyowafurahisha wazazi wake wote. Majaliwa ambaye alikuwa akitegemea kumpata mwana badala ya binti, hatimaye moyo wake aliushauri kukubaliana na ukweli. Alijua fika uzao ule ungefuatwa na uzao wa kiume kama tamanio lake. Alijipa imani hiyo baada ya kudodosa ndani ya ukoo alimozaliwa. Hapakuwa na uzao mkubwa wa watoto wa kike. Alimpenda Lola na kumfanya mwanaye na kumtukuza. Baada ya Lola kufikisha umri wa kwenda shule, Majaliwa alianza kumtilia mashaka mkewe. Hakukuwa na dalili yoyote ya kushika ujauzito zaidi ya Maua kuongezeka kwa unene. Maua alinenepa na kuwa na uzito mkubwa. Majaliwa hakukoma kulalama akimlaumu mkewe kuwa alikuwa amefanya hila ili asiweze tena kujipatia mtoto aliyemhitaji. Maua yeye hakuwa na wasiwasi. Alijua siku ingefika ambayo angempata mtoto wa pili kumfuata kifungua mimba wao. Wakati Lola akianza darasa la kwanza hadi anahitimu darasa la saba, Maua na Majaliwa walikuwa wakiwa. Hawakuwa tena na mtoto zaidi ya Lola, jambo ambalo Majaliwa lilimvuruga akili. Hakuwa akishinda nyumbani wala hakuwa akimganda mkewe kama hapo awali. Kutwa alikuwa akihangaika na kazi zake za jua kali. Mapenzi aliyokuwa akiyaonesha kwa Maua hapo awali yalipungua. Tabasamu lake lilikuwa nadra sana kuliona. Lola ililazimu kulelewa kwa kiasi kikubwa na mamaye. Kwa kuwa miongoni mwa sifa za mama ni kumlea mwanaye ili aweze kuwa mfano wa kuigwa kwa mema, Maua alikuwa mzazi mwema. Pamoja na sadfa ya kumfanya mtoto kuwa juu ya kilele cha tabia njema na vurugu za mume kutaka mwana, Maua alibaki kuwa nguzo muhimu. Isingeweza kuwa familia bora bila uwepo wa mama bora. Hii sawa na ujenzi wa nyumba, haiwezi kuwa nyumba pasipokuwa na nguzo imara kuinyanyua. Kwa uhitaji huo, baba yeye huwa kama chumvi, hukoleza uhai na ladha kwa kusimamia miiko na misingi imara. Hivyo katika nyumba Majaliwa alikuwa msingi wa nguzo kusimama, japo alikuwa kasongwa na fadhaiko.
Maua hakuisha kumnasihi bintiye kwa maneno ya kila aina. Ilipolazimika kucheka naye walicheka, na alipobidi kumkanya kwa maneno makali alifanya. Palipohitaji kumpatia peremende alimpatia, na palipokuwa pakihitaji mshubiri napo hakusita kumjazia. Hakutaka mtoto wake akuwe na kuwa kama chaza ajianikae mwambani. Alitaka Lola awe mfano mwema ili kumwaminisha Majaliwa kuwa Lola alikuwa mtoto sahihi kwake. Siku ya kumnasihi tena Lola ilifika. Umri wake ulihitaji kukumbushwa kila wakati kwa kemeo na ushauri ili akuwe na kukivuka kipindi kigumu cha usichana wake baada ya kuvunja ungo. Lingali jua limefifia likichomoza kwa shida, Mama Lola alitoka shambani alikokwenda kuchuma kisamvu. Alimuita mwanaye na kumtaka wasaidizane angali akisema naye.
Lola mwanangu, sasa wewe ni embe bivu mtini. Kama halikuliwa changa kwa chumvi na pilipili, sasa watakiwa kuishi tofauti. Kila apitaye karibu yako analitamani tunda ili kuituliza njaa yake.
Alisema mama yake Lola angali akiendelea kuchambua kisamvu.
Abe,
Lola aliitikia. Alionyesha kutoelewa kile mama yake alisema.
sikiliza mwanangu, maisha siku zote ni utu kwa watu. Endapo watageuka afriti, ubaya wao huuzidi ule wa mnyama. Tangu utoke tumboni mwangu, Mola amekujalia afya, waishi salama. Unapaswa kumshukuru kwa kila hali. Ninachokusisitiza ni kimoja, ufahamu. Ulimwengu hauna mgumu, kwake wote laini mithili ya mkate kwa chai. Halahala binti wa Majaliwa, ichunge haiba yako, nasi pia usituvue nguo. Ushakuwa mwanangu kote, ushakuwa mwanangu kote, kusi na kasi, vijana wa kutazama.
Alisema Mama Lola. Alikisogeza kinu alichokuwa amekiandaa kwa ajili ya kulitwanga samvu lililokuwa limejaa tele kwenye kikapu.
Mama, huishi mafumbo kila kukicha kuniasa kama mie kiziwi nisiyeweza kusikia. Ninajitambua mama yangu, kamwe sitaweza kuwavua nguo. Njia yangu nyofu najua waifahamu. Namtumaini Mungu pekee. Mwalimu wangu wa somo la Kiswahili alishasema mara nyingi kuwa miluzi mingi humpoteza mbwa, na kuomba uamini na uniamini mwanao, najitunza ili ndoto zangu zisiende na mwezi.
Alijibu Lola wakati akimnyang'anya mamaye mchi na kuanza kukitwanga kisamvu. Mamaye alimtazama kwa makini usoni. Aliupeleka mkono wake mmoja shavuni na kuubandika kisha kuuegesha kwenye goti lake. Aliendelea kumpekua Lola kwa macho tangu unyayo hadi ncha ya unywele.
Lola, upitapo mitaani hali ikoje? Mama, ushaanza maswali yako kama mpelelezi. Mitaani ni kawaida tu, hakuna ubaya, lakini hapo ishia hiyo, lakini naitaka hasa, ndipo nikaamua kukuuliza. Nishaliona jua likichomoza kabla yako miaka mingi iliyopita. Niulizapo maana yangu ni kubwa, hebu nieleze. Lakini ina nini ndani yake? Mamangu, we acha tu, kila nikatizapo mbele ya wanaume, vijana hata wazee, hauweshi kuziacha hamsini zao na kunikazia macho. Tena hunitazama tangu chini ya miguu hadi unywele. Basi unisindikiza kwa macho na utawasikia tu wakirusha maneno ya chini chini. Ni aibu hata kuyasema. Aibu? Mama, aibu kaburi la nafsi. Siri sema na mamayo, kijakazi usimsiri. Ushakuwa nimesema. Ehe, wamesemaje? Maana hapo ndipo palipo na lile ninapotaka kukuasa. Mama, nitakwambia, acha kwanza nimalize kutwanga kisamvu niinjike. Wauona wakati wakimbia kama mshale. Nataka babangu arudipo kutoka kondeni ajipatie mlo mapema. Kumbe wamjua vema baba yako tangu akiwa barobaro na ukoko shingoni. Yeye chakula kwanza, mengine hungoja. Hasira zake za mkizi akikosa mlo kwa wakati ndipo utazijua.
Alisema Mama Lola kisha kuangua kicheko. Jicho tena liliendelea kumtazama Lola wakati akitingishika kila aliposukuma mchi kwenda kwenye kinu.
Mashallah!
Alistaajabu Mama Lola.
Mama jamani, wanitazamaje kama sanamu la maonesho kwa makini namna ile hadi naogopa? Au kuna jambo mamangu alijua wataka kunijuza? Basi niume sikio unitoe wasiwasi. Nikutazamapo nayakumbuka mengi sana. Nazikumbuka enzi ambazo nilikuwa nikimwaga maji kichwani. Yalienda haraka chini kumwagika. Mwili ulikuwa mororo na ulikuwa ukimeremeta kama embe dodo bivu. Kila mwanaume alitaka japo nimpe mkono kabla ya salamu. Cha ajabu nakiona sasa, baada ya baba yako kunioa, hatimaye kukuzaa wewe, mambo tofauti. Mwili ushakuwa kama gunia la mkonge. Ukitia maji kichwani, pengine yaweza yasifike chini. Huishia pasipojulikana. Salamu tena za vijana na wababa zishakoma.
Alisema Mama Lola.
Mama nawe mpaka uzunguke kama tiara. Najua unachotaka kusema. We niambie mwanao na kusikiliza.
Alisema Lola.
Haya, pakua hilo samvu, litie kwenye chungu, nenda kalinjike na urudi hapa. Kabla baba yako hajarudi nikupe yangu ya moyoni. Binti na mamae, mwana na babaye. Hivyo nisiposema utanilaani uzeeni.
Alisema Mama Lola. Mama Lola alibaki kimya akajiegesha kwenye mti wa kivuli. Ulikuwa mti mkubwa wa mzambarau. Dusumali lake kichwani lilipepea kwa upepo uliokuwa ukivuma, hasa baada ya dalili ya mvua kutaka kunyesha. Alikuwa akiwaza jinsi ya kusema na mwanaye kuhusu maisha, hasa wakati ule wa usichana ulioiva. Lola hakukawia kuinjika kisamvu alichokuwa amekiandaa. Alipomaliza, alitia kuni ili apate moto wa kutosha. Kisha alipiga hatua kurudi kwa mamaye aliyekuwa akimgoja.
Ushatia kuni za kutosha jikoni?
Aliuliza Mama Lola.
Ndiyo mama, tena naona leo zitawaisha kisamvu kuiva.
Alijibu Lola.
Haya, tega sikio na sikia. Niyasemayo hapa hutayasikia popote mpaka utaenda kaburini.
Aliongea Mama Lola. Usoni tayari aliuvaa umama ambao haukuwa na chembe ya masihara. Lola alibaki kimya, moyo ulimdunda kwa shauku ya kujua kile mamaye alitaka kumjuza.
Nianulie kanga yangu hapo kambani ndipo uje tuendelee.
Mama Lola alimwagiza mwanaye. Lola alinyanyuka na kuivuta kanga iliyokuwa imekauka. Mji wake ulikuwa umepambwa kwa samaki wadogo wengi wakiwa wamemzunguka samaki mkubwa ambaye alipanua domo. Lola aliketi kwenye kigoda kumsikiliza mamaye.
Watoto waleo kwa kutaka laana. Unajua maana ya kuketi juu ya kigoda wakati unazungumza na mama yako? Teremka, jikalia hapo mkekani. Mwiko kwa msichana asiyeolewa kukalia kigoda angali akizungumza na mama yake.
Mama Lola alifoka. Lola alinyanyuka kisha kuketi mkekani.
Haya, uko tayari kunisikiliza? Ndiyo mama. Naomba nieleze bila kuficha. Ushaanzisha usuhuba na mvulana au mwanaume wa aina yeyote tangu nikuzae? Aka, sijawahi mama, mbona waniuliza una... Shh, taratibu. Nijibu hatua kwa hatua. Sijawahi mama. Vizuri. Umehitimu darasa la 7. Sasa wangojea matokeo. Je, wataka kuendelea na shule ama umefika kikomo? Mama, kikomo ndo wapi? Umefikia mwisho wa ndoto zako? He, mama, mie nataka kusoma hadi madarasa yasiwepo huko mbeleni. Ndoto yangu ni kusoma, kusoma, kusoma mpaka nitamanicho nikifikie. Vizuri. Na kuuliza haya kwa maana kubwa. Tazama rafikizo wote sasa wanaeleka mabegi mgongoni tena mapema baada ya kuzivua sare za shule. Wamezalishwa nao wanalea. Wao pia hawaitaki shule kabisa. Wanasema kuketi darasani kwa binti ni utumwa. Wao wasema kuwa wasomewa na bwana zao. Wanaringishia makalio yao kuwa wakikalia sana viti watapigwa pasi kama Wachina. Isiwe nawe wasomewa Na bwanako. Mama, nataka kusoma kwa juhudi zangu mwenyewe. Nataka kupata kila kitu changu kwa akili na nguvu alizonijalia Mola. Sihitaji upendeleo wala kumtegemea mtu kama dhamana ya maisha yangu. Isome hii kanga, imeandikwa nini?
Mama Lola alisema, kisha alimpatia Lola kanga. Lola aliizungusha kanga kuiweka vema ili aisome.
Imeandikwa, avumae baharini ni papa, dagaa mjichunge. Ewa, haya, niambie ina maana gani? Ina maana kuwa papa ni kiumbe mkubwa ambaye anapaswa kuogopeka baharini, kwamba dagaa wajihadhari wasije kuingia hatarini kwenye domo lake, maana atawatafuna bila huruma. Yaonesha mwalimu alokufundisha Kiswahili hajambo. Safi kabisa. Asante mama. Je, kati ya papa na hao dagaa wewe unajifananisha na kipi? He, mama, mie dagaa tu, tena mdogo kabisa. Haya, nadhani sasa utaelewa maneno yangu, kwani akili yako yaonesha kupevuka. Hapa duniani ni sawa na bahari. Papa ni wanaume wenye hila, ni wale watumiao vipawa vyao na mionekano yao kuwahadaa mabinti. Jichunge dhidi ya wanaume walaghai watakao kuonekana katikati ya dagaa. Hivi kanga uloivaa unaijua imeandikwaje?
Mama Lola aliendelea kudadisi. Lola alikagua kanga yake kisha kutoa jibu.
Imeandikwa mbuzi na ng'ombe wa moja, mtu mbali ni kondoo. Waelewa nini hapo? Mama, mie sielewi, niambie wewe. Asiyejua maana haambiwi maana. Lakini ukae ukifahamu kuwa huwezi kuwa mwerevu na mjuvi kwa kila jambo. Umeweza kujibu vema mafumbo nilokuuliza. Yumkini hili dogo limekuacha ugenini. Namaanisha kuwa wenye mali na kauli ndio hushirikiana. Nao ni ng'ombe na mbuzi. Humkandamiza kondoo ambaye ni sawa na mtu mjinga ama mpole kichwa maji, asiyeweza kujieleza na kujitetea. Sasa ukae ukijua mwanangu, duniani kuna mwema kiasi. Wema ukizidi sana huwa upumbavu. Msabihi Mungu wako, kwa kudra atazinyanyua juhudi zako uifikie pepo. Asante mama. Ndoto zangu mie nataka kusoma tu, hakuna kingine. Sihitaji kuolewa katika maisha yangu kabla sijakamilisha matakwa ya nafsi yangu. Kwani mama, kutoolewa ni dhambi? Nisingeolewa ungetoka wapi? Nisingezaliwa pengine. Usiwe mbumbumbu. Kuolewa si dhambi, lakini namna ya kuolewa na mtu wa kuolewa naye ndicho huzaa dhambi. Jitunze, soma na fikia malengo yako, kisha Mola atakupa mume umtakaye. Ulimwengu unaopokea usichana wako umejaa mashaka. Usiuharakie ujana na kuupa kisogo utu wema. Nakumbuka ulisema wataka kuwa mwanasheria. Bado unaota kuwa hivyo ama umeshageuka kama mlevi kitandani? Hapana mama, ndoto zangu hazitabadilika, maana ndilo chaguo langu. Haya binti wa Majaliwa, nitakapopata wasaa nitakujuza mengi. Lakini leo nimekumbuka shairi la malenga mmoja anaitwa Sud bin Hamud Akwai. Alikuwa akiimba tungali pwani minazini. Ni vema nikuimbie upate kujitwalia ujumbe alotaka wasichana wajue juu ya nikuhusiacho. Mama, napenda sana mashairi, hebu niimbie. Pwani naona ulikaa na ikakukaa sawia. Haya, shairi sikia, laitwa Kipepeo. Kipepeo we mpole, maisha yo ya shakani, humjui mwenda pole, kinyonga akutamani. Yake ni ya kupole, furaha yo kichakani. Ona walala kodole, kipepeo kwenye jani. Haraka guchepusha, kinyonga atafutani. Yake shida kukurusha, yako ndoto kufitini.
Sijifanye kumrusha, yaja siku kichakani. Zako ndoto tazikosha, fahamu kuziruhani. Ndefu safari menda, heshimayo darasani. Ngazi nne kuzipanda, kujifunza kwa hisani. Utelezi njia panda, sisahau kurehani. Kwa vitabu utapanda, safari yotoka pwani. Kipepeo binti yangu, na kusihi usijizini. Kinyonga na nyungu nyungu, takukuna kwa thumuni. Barobaro kama jungu, hakinai kukutani. Ujichunge kwa majungu, kwa zawadi takubani. Takuletea ni kama tamayo kwa kidani. Kingayo wima simama kupinga ushwetwani. Ili muhimani mama babayo awe ilani. Heshimayo kwa ulama uombe tena sirini. Sijifanye we chuchunge taliwa tena domoni. Utajipatia nunge dunia itakuzini. Shauri langu kinange hima kijazi sizini. Saharani na kinange waombe kwa imani. Nachoka jipendekeza harusi si msibani. Ujinga ota kutweza kwa inda na baniani. Kwetu mie ni jinaza siendi kwao mazini. Takutia kwa jeneza ndoto yako ukutani. Takushika kwa upajanja kenda sebuleni. Nimechoka kubwabwaja pira natia kwa pani. Kipepeo wewe mja simtukuze shetwani. Sasa valia pambaja kinyonga mwache chakani. Mama, kipepeo ndio nani katika shairi hilo? Kipepeo asili yake ni maua. Maua asili yake ni urembo. Katika shairi, Bin Hamud alimlenga sana msichana mbichi anayechipuka. Sawa kabisa na wewe binti yangu. Wewe ni kipepeo ambaye wapaswa kukaa macho dhidi ya maadui wengi. Wapaswa kujilinda dhidi yao. Kipepeo kwa hiyo ni msichana. Ama kweli sikuwa nafahamu hilo. Asante mama, nimelipenda sana shairi hilo.
Lola alisema. Muda huo alifika babaye akitokea kondeni.
Karibu babangu. Shikamo.
Marhaba mwanambe, kuna heri hapa? Mzee Majaliwa aliitikia na kudadisi. Alikuwa akihema kwa shida, kwani alifika pale akiwa mbio mbio.
Baba, naona umekuja mbio mbio, kuna usalama utokako? Na we baba yako hata hajapumua ushamjaza maswali ya mkimbizi mpakani. Mwache apumzike kwanza ndipo maswali yako umuulize.
Acha wivu mke wangu, haki yake mtoto kutaka kujua siha ya babaye, ama kafanya kosa, alieleza Majaliwa. Alimsogelea mke wake aliyekuwa akiutandua mkeka ili kuingia ndani. Wingu na upepo vilishindana. Upepo ulipotulia, wingu nalo lilisimama wima. Upepo ulipovuma na kufanya fujo, wingu nalo lilikimbia kwa kasi angani.
Wewe waonaje? Ni sawa afanyavyo?
Anapaswa akukaribishe, akupokee, kisha uketipo kitako ndipo aje kwa adabu akusabai. Sasa wamdekeza kama yai, siku akikengeuka utanigeuka na jua.
Mke wangu, yeshe, mi najua mtoto ni haki yake.
Haya, mkeo hujaniona? Maana tangu uniache kitandani alfajiri huna hata hamu ya kunijulia hali. Jicho lako kwa huyu mama yako mwanambe mjawavuga.
Maua, mke wangu, acha gubu, huyo ni mwanetu sote. Kusema sijakutakia heri nalo linatoka wapi? Usiku kucha tumelala wote, nilijidamkia nikaenda kondeni. Kweli hila imekosa pa kwenda. Kibuyu akitiwa kunde hulalama, kavimbewa. Akitiwa maji hutapika, shamkinai. Tosheka na penzi ni kupalo, mke wangu.
Majaliwa mume wangu, siku hizi si kama zamani. Nilikuwa kama yai kwako kabla sijamzaa huyu mrembo wako. Hukuwa ukibanduka hapa nyumbani na wala hukuwahi kuniacha kitandani. Hata ukenda kokote hujawahi kurudi bila kunibebea kijizawadi na kuniuzia maneno matamu. Tena niliyapokea mbali kabla hata hujafika nilipokuwa nimesimama. Mahaba yashakwenda na maji ya moto, sasa waniona kama kibuyu cha siagi. Saweni bwana, mpende mwanao.
Mke wangu nisamehe, sikudhani kama utawaza yote hayo. Nyakati hazifanani, nitakuwa mwema basi yaishe.
Mie nakubali yaishi, lakini yanaishaje? Hapo ndipo unapaswa ujirekebishe. Fahari ya mume ni mke na fahari ya mke ni mume bora.
Mama Lola, usitake kuamsha yaliyolala tena, naomba yaishe kwa wema tu.
Hebu yaamshe aliyolala niyasikie. Yepi hayo yalolala nisiyajue, ya kufanye hadi unisahau mkeo? Mapenzi yote sasa tangu nimzae Lola yashakwisha kabisa. Hutulii mwanaume kwa mkeo, kutwa kiguu na njia, wala hujali kama nahitaji hata tucheze bao kama zamani. Au wataka niende mtaani kukaa kitako na wanawake makuadi? Si utakata kauli wewe?
Makuadi? Kina nani hao?
Kina mama Koi na hao vijuso wengine wale wa mtaa wa maduka, wajui mashambenga na makuadi, hadi midomo ishawaenda upande kwa kusema watu kwa mabaya. Kila mmoja anawanyoshea kidole wale jini walivyo na midomo mirefu.
Usitake nicheke ningali na ugulia moyoni. Unawahitaji mashambenga na makuadi? Naona akili zako zote ushaziacha pwani juu ya mnazi, ungali ukija katika kijiji hiki. Unapaswa kuwaheshimu wale. Tena unatakiwa kukutana nao njiani, unawapisha wapite na kuwasabahi kwa heshima. Wapo kisimani, wakifika unawapisha kwanza wachote maji, na wewe uwatwishe ndoo zao waende. Wale ni wake za waume, wake wanaostahili kusalimiwa asubuhi na waume zao. Si wewe Maua, hustahili kabisa salamu za matunzo nayokupatia, hadi unakuwa kama faru, umenenepa humu kwangu, alieleza Majaliwa. Mama Lola alikuwa akasimama kwenye kizingiti cha mlango angali mmewe akiwa ndani. Lola alikuwa jikoni akiendelea na maandalizi ya chakula. Mvua ilikuwa imeanza kudondosha matone ya rasharasha.
Majaliwa, kosa gani nililokutenda hadi wanitusi namna hiyo? Ulitaka mtoto nikakuzalia Lola, tena kwa shida, nusura ni upoteze uhai wangu. Hiyo haitoshi, nimekuwa nikitii kila agizo lako la kutoubandua mguu wangu hapa na kwenda kwenye magenge ya wanawake na vikundi vya upatu. Bado waniona hayawani na stahili matusi? Si bure bwana weye, utakuwa umeshapata bibi mwingine zaidi yangu. Naona anakuzuzua. Hata huku kutoka hapa alfajiri ninapata shaka sasa. Si ajabu unaenda kumalizia usingizi huko kwa bi mdogo. Mlete basi tuhangaike naye hapa.
Maua, shida yangu moja tu,
Ipi? Lo, huna hata haya Majaliwa. Ushakuwa, achana na tabia za barobaro.
bado hujazaa kabisa, hujazaa. Hata familia yangu naiona ikipaparika kwa ukiwa, haiheshimiki, tunaonekana wote kama wanawake.
Unasema nini Majaliwa?
Umesikia? Usijitie kiziwi eti hujasikia. Nataka dume humu ndani, ningetaka mwanamke, si wewe unatosha?
Ya nini ningeoa sasa? Nizalie mshika fimbo sio mwiko. Hapo ndipo tajua Majaliwa alizaliwa pwani na kulelewa bara kwa bahati mbaya.
Mungu wangu. Majaliwa, kumbe siku zote ukimya wako umeficha hayo. Ni kwa sababu ya kukuzalia Lola, msichana na si mvulana. Sasa leo nimeelewa. Hata hiyo elimu yako ya darasa la 4 haijakusaidia kabisa. Moto ni moto tu, mkaa ni matabaka ya miti. Vile vile mtoto atabaki kuwa mtoto na jinsia ni maumbile.
Toka mbwa! Ukiwa na rununu ya tochi nao utajilinganishaje na mwenye rununu ya video na picha? Utafananishaje mtoto wa kiume na wa kike? Haunazo kabisa Maua. Leo ndo nimefahamu. Mtoto wa kiume ndiye mshika fimbo na mkuki, ndiye mshika sanda kunitoa kaburini. Sasa huyu mshika mwiko wako anaweza kunizika? Anaweza kunitetea kwa kuushika mkuki na fimbo dhidi ya maadui?
Kinywa changu umekitia shubiri, usemayo hata sielewi kama wayasema weye.
Lione, usinisimamie wima kama nyonya damu, eh? Keti hapo kitini uipishe mvua inyeshe, japo tupate kulima.
Haya na keti, lakini Majaliwa leo umenikata kauli.
Alilalama Mama Lola angali akiingia ndani. Alikivuta kiti tayari kukikalia. Alipofikia ili kuketi, kiti kilivunjika, akajibwaga sakafuni. Haya, umeona? Kwa dhambi zako hukumu ishaanza kukupata ingali asubuhi. Maua nilikuwa nimeoa alikuwa mrembo, alikuwa mwembamba, kiuno kimekatika kama dondora, umbo la kibuu cha maziwa, shingo yake ilikuwa ndefu kama twiga, kifua chake kipana, kiwiliwili kilikuwa kimeumbika na kuvutia. Mdomoni alikuwa amejaa meno meupe na tabasamu. Ibara ya nywele zake sasa laini kama hariri, midomo kama kaswiba, waridi kasingiziwa. Kula kwake kidogo alishiba, na kwa usowe nuri ilicheza na kumfanya niguri. Hayo ndiyo yalinifanya niache kazi zangu na kukimbia mbio kwenda kumkumbatia kila wakati. Tazama sasa, ushakuwa dubwana kama mcheza mieleka, mdomoni ndo kabisa, meno yote yashapuruka kama muuza ugoro, hujulikani kichwani na miguuni wapi. Umenenepa mpaka unachukiza. Sasa unadhani wewe ndiye nilikuoa miaka iliyopita? Umeharibika sana na umejisahau. Kisa tu tayari nishakuoa, huna la kufanya. Ujitunze kama vile ulivyokuwa kwa baba yako, unaweza kukuona tena. Punguza kula, utanilaumu bure. Mama Lola alikuwa amejizoazoa na kuketi. Kifua kilijaa kwa hasira. Alimtazama Majaliwa akitamani japo kumrarua na kumfanya vipande vipande. Chozi lilianza kumtiririka wakati akilia kwa uchungu. Majaliwa alikuwa akaeleza ya fikrani mwake. Maua alipaswa kuyasikia, na aliyasikia na kuyajibu kwa kilio.
Majaliwa mume wangu, leo umeniambia maneno ambayo sikutegemea kuyasikia kutoka kwako. Nisamehe na Mungu atasikia kilio changu. Kama yote haya ni sababu ya kumzaa Lola, basi atafanya namna nitakupatia mtoto wa kiume. Hakika Mungu hana choyo.
Maua, ulishachelewa kuamua. Lola ndiye fungua na funga mimba kwa uzao wetu mimi na wewe. Sitegemee kama kutakuja miujiza wa kwenu, labda utoke kwa shetani. Hata kama vitabu vya dini vinawataja watu wengi kuwa walizaa watoto wakati wa machweo, kwako haiwezekani.
Sawa Majaliwa. Hata hivyo Lola atakufaa, najua ipo siku. Hata kama si yeye, uzao wake utakufaa wakati wa uzee wako. Amini Mungu anayo makusudi. Tumpende na kumlea bila kuonyesha hakustahili kuzaliwa hapa. Tu wazazi wake ujue.
Haya maneno yako ni sawa na kelele za mlango, nishakuzoea. Hebu mwambie alete chakula nile hapa, maana kazi za shamba zimenifanya kurudi mbio. Lola alikuwa tayari kaivisha chakula. Aliandaa kama kawaida ya alivyolelewa. Alimtengea baba yake chakula. Baada ya baba yake kutosheka, yeye na mamaye walitenga chakula wakala. Mama Lola alikuwa mnyonge, jambo ambalo Lola alilazimika kulihoji. Siku hiyo ilikuwa ikiondoka ifuatiwe na siku ya mkesha wa Noeli.
Mama, kesho nitafanya kazi za hapa nyumbani mapema. Nitakwenda kwenye mkesha wa Noeli.
Kama nilivyozoea, ili nawe upate nafasi ya kwenda asubuhi. Muda huo mimi nitakuwa naandaa chakula cha siku. Nishakuzoea binti yangu, ibada na wewe hamkwepani. Jitahidi kuamka mapema ili uyakamilishe yote kwa wakati, tena kwa ufanisi zaidi. Utaenda na nani safari hii kanisani wakati huo wa usiku? Nakumbuka Pasaka ulienda na akina Joyce ambao sasa hawapo. Nitaenda mwenyewe mama, siwezi kuogopa kitu, maana mbalamwezi sasa huchomoza mapema. Nitatembea haraka haraka, bila shaka nitafika na kurudi. Wakati wa kurudi ndo kabisa watu wengi sana, nitaongozana nao. Haya mwanambe, kuwa makini, maana usiwe na mazoea na binadamu. Kila siku iendayo kwa Mola kuna visanga vingi. Huwezi kuota nani anakuwazia yepi. Mungu tu akuongoze. Sawa mama.
Hatimaye walimaliza kula chakula cha mchana. Lola aliviokota vyombo ili apate kuviosha. Mvua iliyokuwa imesheheni wingu zito na upepo ilinyesha. Hali ya mchana wa saa 8 ilikuwa kama jioni saa 12. Kila mmoja alijifungia ndani akitafakari yaliyotokea siku ile. Hakika ilinyesha hadi jimbi la kwanza kuwika usiku ule. Mwandishi wa kitabu hiki cha Ndoto za Kipepeo, John Wisse, ana kitabu chake kipya kilichopo sokoni kwa sasa, kinaitwa Inanuka Afrika. Utakipata kitabu hiki kwa bei ya shilingi 10,000 tu. Kufahamu jinsi ya kupata nakala yako pamoja na vitabu vyake vingine, unaweza kuwasiliana naye kwa namba ya WhatsApp alama ya kujumlisha 255 625 81 35 37, au unaweza kumpigia simu kwa namba hii alama ya kujumlisha 255 687 97 68 97. Unaweza kumfollow kwenye Instagram @WisseJohn au email johnm898@gmail.com.